Jioni nyingine tena tunakwenda kusikiliza ama kusikia ujumbe kutoka kwa Mungu. Jana tulipata ujumbe mzuri kuhusu habari ya mifupa mikavu. Mtumishi wa Mungu akasema kwamba wako watu wanaishi lakini maisha yao yamekufa, ni miili tu ambayo inatembea. Mtumishi wa Mungu akasema kwa mapana kwamba wako watu biashara zao zimekufa, wako watu ndoa zao zimekufa, lakini wanaishi. Lakini neno la Mungu linasema kwamba tumaini lililo jema lapatikana kwa Bwana. Haleluya! Ukisoma kitabu cha Isaya inasema kwamba hata kama mti umekatwa, lakini lipo tumaini kwa Bwana. Hata kama mimea imekauka, lakini ipo tumaini kwa Bwana. Ukisoma Isaya kuanzia 33 inasema, katika jangwa nayo tazama maji, nitaachilia chemchemi za uzima. Katika jangwa tazama, nayo maua yatastawi. Yesu Kristo alikuwa anazungumzia hiyo miti iliyokatwa, kwamba japokuwa imekatwa, lakini kiini chake ndiye Yesu Kristo, ndiye maji ya uzima, ambaye jioni ya leo anahubiriwa katika viwanja hivi, ambaye jioni ya leo namtangaza kwa ujasiri, maana yeye ndiye nguvu. Akikaa ndani ya mtu hakuna mtu mwingine kusimama. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu anasema tena hivi, mifupa mikavu ni nyumba ya Israeli, ambapo mtumishi wa Bwana Ezekieli alikuwa akionyeshwa kwa ajili yao, akasema kwamba Ezekieli alionyeshwa na akapita, lakini siku ya leo wapo watumishi wa Mungu ambao ni sambamba na Ezekieli. Tunamtumaini Bwana kama Ezekieli. Siku ya leo kama iko mifupa mahali hapa, na hakikishia kwamba hautaondoka nayo, maana Bwana ndiyo nguvu iliyopo jamani, hata sasa ipo na inatenda kazi. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Jambo moja ni kwamba tusisahau watumishi wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Ayubu wanasema kwamba Ayubu akishakwisha kwenda kufanya ibada na Ibilisi akachangia katika ibada hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kuonyesha kwamba tofauti ni kwamba tunasali tukijua kwamba yupo Mungu wa Nazareti. Tunasali tukijua kwamba yuko Mungu anayeweza. Tazama Biblia inavyosema kwamba Ayubu alipokuwa akienda, yeye hakufunuliwa wala hakuona, lakini Kristo waliokuwa wanamfuata alimuona adui, akamwambia Shetani, unatoka wapi? Kumbe jioni ya leo hatujaja bure, ila yuko Mungu ambaye tumekuja kukutana naye mahali hapa, na kisha kwamba yule Mungu ambaye alimuona Ibilisi katika ibada ya Ayubu ndiye ambaye Mungu ataona maisha yako katika neno la leo. Ndiye yule Mungu ataona ndoa yako kwenye neno la leo. Ndiye yule Mungu ataona maumivu yako, ataona mateso yako, atatua shida zako. Mungu Kristo yuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yes. Nataka tujifunze kitu kidogo. Tujifunze kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 19. Yes.
Wanangoja niangamie, wanangoja niaibike.
Wafalme wa Kwanza sura ile ya kumi na ngapi?
18 mstari wa 19.
18 mstari wa 19 inasema, basi sasa upeleke watu unikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, Wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri.
Yes.
Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Hawa wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka akisema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. 29. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji akaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi wakisema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu.
Shimo box power mighty. Haleluya. Wakaanguka wakisema Bwana ndiye Mungu. Wakaanguka wakisema Bwana ndiye Mungu. Eliya alisema na ijulikane leo ya kwamba Bwana ndiye Mungu, lakini hawakuamini. Sikia nikwambie, jioni ya leo iko miungu ambayo imekaa ndani mwako, ama iko miungu mingi ambayo inatajwa. Kuna miungu ya kifamilia, kuna miungu yako, lakini sikia nikwambie, yupo Mungu mmoja ambaye huyo akiitwa, ambaye huyo akiitwa, ambaye huyo akitajwa, hakuna manabii wa Baali, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna vinyamkela, hakuna mapepo, hakuna roho chafu, wala hakuna kuzimu kusimama. Elia anasema leo na ijulikane, na kisha kwamba jioni ya leo upo muujiza kwa ajili yako. Jioni ya leo Bwana amepaka mafuta ili tukwambie na kuhakikishia kwamba yupo Bwana. Sikia nikwambie, ukisoma Isaya Anasema hivi kwamba Roho Mungu yu juu yangu, kwa maana kanipaka mafuta kuhubiri habari njema, kufungua wafungwa na kulegeza kamba za nira na kuzikata kabisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikwambie ni kwamba Eliya alitambua kwamba yuko Mungu, alitambua kwamba iko roho ya Bwana, hiyo ikisema ndani ya mtu, hiyo roho ikikaa ndani ya mtu, hakuna mnabii wa Baali. Sikia nikwambie, kama kwa sasa Eliya angeangalia wingi wa manabii asingeweza kufanikiwa, lakini kwa sababu roho iliyokaa ndani mwake ilikuwa ina nguvu zaidi ya miungu wa Baali. Roho iliyokaa ndani mwake ilikuwa inampa uhakika wa maisha kwenda mbinguni. Alikuwa akitembea, alikuwa akisema, alikuwa akifanya kwa neno la Bwana. Sikia nikwambie, katika kitabu cha Wafalme, Yezebeli amwita Eliya mtaabishaji. Sikia nikwambie, tuliookoka kila itapo leo tunamtaabisha Ibilisi, kwa sababu ndani yetu ipo nguvu, ndani yetu upo uweza, ndani yetu iko roho ambayo inaishi. Sikia nikwambie, yawezekana kwenye familia yako walikuwa watu wa enzi hizo, babu na babu walianzisha dini, wakaanzisha imani, wao wakafa, ile Mungu bado ikazifuatilia familia, ikafuatilia ndoa za watu, ikafuatilia maisha ya watu. Sikia nikwambie, iko kikao kifika mbinguni, akatuma mwana wa Mungu aliye hai, naye akaja kuokoa vilivyopotea. Jioni ya leo sikia nikwambie, hatujapotea njia. Jumatatu tulijifunza kwamba ipo njia tena iliyo kuu, ambayo njia hiyo tunapita watakatifu. Tazama, wapitao hata watu na wajinga hawajapotea. Sikia nikwambie, mtumishi wa Bwana, iko hivi, Mungu ambaye amemwita Eliya siku ya leo yupo. Mungu ambaye amesema watu wake siku ya leo yupo. Nikushuhudie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja akawa amenipigia simu, akaniambia nataka uje kwangu ufanye maombi. Nikasema amina, nikipata nafasi nitakuja. Bwana Yesu asifiwe. Sikujua naenda kuombea nini, ila nikatoka nikamwaga mchungaji wangu. Maana sharti ya kwenda kufanya maombi lazima upate kibali kwa mchungaji, ndipo uwe na uwezo na nguvu kama alivyo mchungaji, na wewe ile nguvu ikuambukize wewe, ndipo uweze kwenda. Nikasema subiri kwanza, siwezi kufanya maamuzi hata kama Roho wa Mungu anakaa ndani wangu, lakini niko chini ya utaratibu. Nikaongea na mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia, baba, kuna mtu anipigia simu, nataka niende nikafanya maombi. Akasema, mwanangu, usiwe na shaka, nenda ukahudumie. Bwana Yesu asifiwe. Nikatoka nikijua lipo neno la kinabii kwamba niende nikahudumie. Maana yake nini? Basi mimi nikaja kuwa lango la uzima kwa watu wengine, mimi nikawe mpenyo watu wengine kupita. Nikatoka nikaenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio mbali hapo Ubungo, hapo Ubungo hapo external. Nikashuka nikaenda. Kuna uswazi mmoja yuko pale, nyumba zimeshonana kweli kweli. Akaja akanipokea, tukaenda. Kuingia akaniambia kwamba mtumishi wa Mungu, kwanza aliponiona mama mwenye nyumba akashangaa, huyu ndio mtumishi wa Mungu ambaye anakuja kufanya maombi. Mimi nikasema aha, kumbe hujui, kumbe hujui, kwa umbo ni mdogo, lakini ajaye nyuma. Tazama, Yohana alisema mimi nabatiza kwa maji, lakini yeye ajaye anabatiza kwa damu na moto. Haleluya! Hakujua kama Mungu wangu ni moto ulao. Ninapomwita hakuna magonjwa, hakuna ulemavu, hakuna upofu, hakuna kiziwi, hakuna kuanguka, wala hakuna mateso. Nikasema mama, shikamoo. Nikaona uso wake umepoa. Haleluya, haleluya. Nikasema kumbe wewe bado hujafahamu kanuni ya Mungu. Nilipofika nikakaa kwenye kochi. Sasa nikawa naona shughuli zimeongezeka. Mara jikoni, mara kuja sebuleni, mara yuko chumbani, mara amekaa kivarandani. Mimi nikamwita ambaye amepiga simu, nikamwambia nimeagizwa kuja kufanya kazi ya Mungu. Kuna mahali pengine nataka sana niende. Usiku kulikuwa kuna jioni kuna ibada kanisani. Nikamwambia leo nimekuja, lakini jioni nitaondoka. Mnapojizungusha ikifika muda wa kuondoka naondoka. Haleluya. Kwa maana haposema kwamba manabii wa Baali waliposema na Elisha, Elia aliwaambia kwamba na tufanye ng'ombe. Wao manabii kwa walikuwa wengi, wakamzia kwa kusemaje? Neno hilo uombao ni jema. Hawakujua kwamba Elia hayuko peke yake, yuko Mungu nyuma yake awashaye moto. Haleluya, haleluya. Nikamwambia namkaribia mimi, tukawa tumekaa sebuleni, nikafanya ufumbuzi wa ibada, nikatoa neno kwa ufupi, nikasema shida ni nini? Akinikaambiwaje, mama huyu anaumwa kisukari. Nikasema ni kwa muda gani? Akasema ni kama miaka 7 sasa inamtesa. Akasema aha, kisukari tu, kisukari tu. Nikajiamini kwamba nyuma yangu liko neno kutoka kwa mchungaji, kiko kipaji kilikuwa kimetoka kwamba niende nikaleta uzima katika nyumba. Nikasema mimi napiga magoti. Anapiga magoti, lakini imani yake bado ilikuwa inasuasua. Nikasema mama, usiogope, amini neno, maana neno la Mungu nasema, neno la Mungu lenye pumzi ya uhai, lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa maonyo, lafaa kusema, kufunga milango ya kuzimu. Nikasema mama, leo nimekuja, nikiondoka utanitafuta. Hakunielewa. Nikamwambia piga magoti. Nikaomba, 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 nikaomba. Akaniambia mtumishi, nikwambie kitu. Nikasema niambie. Akasema na figo ya huku madaktari ananiambia imefeli. Nikasema sikia nikwambie, aliyetuumba sisi anajua namna gani ya kuturekebisha. Madaktari wanasoma walivikuta, lakini yupo mbele viumba, yupo aliyeviweka, yupo alisema na niweke mwanadamu kwa mfano wangu. Nikasema sikia nikwambie, wewe ni mfano wa Mungu. Mungu hateswi na magonjwa. Wewe ni mfano wa Mungu. Mungu hatabishi na shida. Nikaanza figo tu na kufanyia maombi. Nikafanya maombi, nikafanya maombi, nikaondoka. Nikamwambia kesho kapima. Jumatatu nikapigiwa simu, mtumishi wa Mungu uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema panda gari uje, kama una nauli na kutumia. Akasema mama, kuna nini? Akaniambia nimeenda kucheki, wanasema kisukari negative, hakuna kisukari, wanasema figo zimepona. Haleluya, haleluya. Nakwambia hivi, huyo Mungu ambaye aliponya kipindi kile na siku ya leo yupo. Nina uhakika nisemacho, nina uhakika ninachokishuhudia, kwa sababu yule Mungu aliyetuita anatujua. Sikia nikwambie, kabla wewe kufanya huduma ya Mungu, Bwana huwa anakuandaa na kukuita ili uje utumike, na anajua nafasi ya wewe kukuweka ni wapi. Nikasema mama, umepona. Sikia nikwambie, mimi sina kibali cha kupokea fungu lolote kutoka kwako, ila kamshukuru Bwana. Kama unasali, nenda kanisani, kaombe mchungaji. Mambo ya Mungu yanakwenda kimungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninasema hivyo sababu gani? Tumekaa hapa, hatumii mafuta, hatumii maji wala vitambaa, ila Biblia inasema, Marko anaongea akisema, tutaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata afya kwa neno langu. Hapa yuko Yesu Mnazareti, ambaye huyu akitajwa, huyu akitajwa, huyu akitajwa, hakuna mapepo kusimama. Sikia nikwambie, ukisoma habari za Gideoni walikuwa wakikaa katika maandaki. Ukisoma habari za Gideoni walikuwa wakikaa chini ya mkono wa kuteswa. Ukisoma habari za Gideoni walikuwa wakikaa chini wale ambako ni maisha magumu na ya taabu, wanalima vinavyo watu wengine, wanapanda avioti. Sikia nikwambie, Yesu akamtuma malaika akamwambia Gideoni, shujaa wangu. Biblia inasema kwamba Gideoni akiwa amekaa, ndipo malaika akiwa amemtembea na fimbo akamwambia, ee shujaa wa Bwana. Gideoni akasemaje? Mimi ni shujaa. Wakati tumekandamizwa, wakati tumeteswa, akasema sikia nikwambie, neno la Mungu ama Yesu mwenyewe anapokuja ni kwako haji kiholela, anakuja kwa sababu ya kukusaidia wewe. Neno la Mungu limewekwa ili tuumbe uhai, ili tuumbe uponyaji, ili tuumbe kushinda, ili tuumbe kufanikiwa. Gideon anakwambia Roho Mungu akampa maelekezo kwamba sikia nikwambie, aona waona au utawaona tena tena kwa neno langu nakwambia, hawa waliokutesa nimeweka mkononi mwako, wewe utakwenda kumiliki. Biblia inasema kwamba Gideon baada ya kuambiwa akatoka kwenye maandaki, akatoka chini. Kanuni ya kipepo ni kwamba anapokuja kwako, nisikie vizuri, Ibilisi kabla hajakujia au kabla hajakuwekea roho, cha kwanza anatafuta muunganiko, akupataje. Kuna watu wanasema mifupa mikavu ni kwamba kwenye ndoto unaona unakula chakula hujapika. Haleluya!
Kwenye ndoto unaona unafanya sherehe, haujatoa hela sherehe. Haleluya. Kwenye ndoto unaona unafanya mambo ya ajabu ambayo hayapo. Kwenye ndoto unaona unafanya mapenzi na watu ambao hawajui. Sikia nikwambie, hizo zote ni njia ya milango ambayo adui anaifungua kutafuta muunganiko na wewe. Maana Bwana ili akuite lazima akupe hatima ya moyo wako. Haleluya. Cha kwanza, ibilisi kabla kwako anaweka muunganiko. Cha pili, akiweka muunganiko na wewe, anapokonya hatima ya maisha yako. Tunasema mifupa mikavu, unakuwa unaishi uelewi. Wanasema kwamba kuja duniani kuishi bila mipango, bora kufa mapema. Haleluya, haleluya. Wanasema wasome kwamba kuishi duniani bila malengo, bila mipango, hawaja duniani kuzurura, ila tumekuja kwa neno la Kristo kwamba tuishi, tutende, tufanikiwe, kisha uzima wa milele. Haleluya, haleluya. Nisikize mtu wa Bwana. Nimesema cha kwanza ni muunganiko, cha pili anapokonya hatima, cha tatu anakufanya uwe chini ya umiliki, kwamba anakumiliki aidha nafsi yako anaweka miti mikubwa, nafsi yako anaweka kwenye mahandaki, nafsi yako anaweka gerezani. Wewe utaishi duniani ukiwa unazurura tu, utaona mpenyo, utaona mafanikio. Lakini Gideoni, Roho Mungu alimwita akamwambia, sikia, ni wakati wa wewe kutoka chini ya utawala wa kipepo, ni wakati wa wewe kusimama na kuhubiri ukuu, na hawa waonao mimi nimekuwa mkononi mwako, utakwenda kuwamiliki. Sikia nikwambie, Gideoni akasema, namba nimesikia. Akasimama kama jemedari wa Bwana, akasimama kama wakili wa Kristo, akayanena, akayatenda, akapanga, akaandaa, akapigana na Wafilisti. Wanasema kwamba wale watu waliokuwa wanawafuata walipoona mmoja kabla yote, akasema nimeota ndoto, nimeota ndoto ya kwamba muda si mrefu Gideon anakuja kutawala. Biblia inasema kwamba Gideon aliposikia habari ile akasujudu, akasema huyu ndiye Bwana, kumbe hawa watu niliwapa kwa miliki. Akapanda kwenda kuandaa vikosi. Aliposhuka, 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 sema aliposhuka, sema aliposhuka. Na siku ya leo Bwana anashuka kwenye maisha yako, na siku ya leo Bwana anashuka kwenye ndoa yako, na siku ya leo Bwana anashuka kwenye uchumi wako. Nasema Gideon aliposhuka alikuja akapiga, akapiga na wale majeshi na wale mapepo na wale wachawi wakatawanyika, wakakimbia. Sikia nikwambie, sio bure, neno la Bwana linaishi. Danieli walikataa kusujudu ile sanamu. Sema mtu wa nne, sema mtu wa nne, sema mtu wa nne. Sikia nikwambie, tuliompokea Kristo yuko mtu nyuma yetu. Tuliompokea Kristo ipo nguvu ndani mwetu. Elia alikuwa Yesu nyuma yake. Elia wa Mungu alikuwa Yesu ndani mwake, na ndio maana alikuwa akisema, alikuwa na uhakika. Sikia nikwambie, Danieli walikataa kusujudu kabisa, kusujudia nini? Sanamu, si ndio? Baada ya hapo mfalme akasema kama ilivyo sheria lazima uingie kwenye moto, lakini hakujua kwamba yupo mtu wa nne wa kwao, hakujua kwamba yuko Mungu anayeishi katika moto, anapita kwenye maji, anaishi kwenye anga, anatawala kwenye ardhi, anamiliki. Huyo mtu wa nne, jioni ya leo, jioni ya leo, nami namtambua Yesu atakuja kwenye maisha yako. Jioni ya leo anakwenda kutawala. Sikia nikwambie, kama kuna maroho ambayo yamekufunga yamekukandamiza, yupo mtu wa nne ambaye anakuja kwa msaada kwako. Yupo mtu wa nne ambaye akisimama hakuna ufalme, hakuna utawala, hakuna wachawi, hakuna pepo, wote wanasujudu. Sikia nikwambie, Elia aliposhusha moto, manabii 400 wa Baali 450 walisujudu, wakasema huyu ndiye Bwana. Sikia nikwambie, kama manabii wanasujudu, kila mwenye pumzi lazima ataanguka mbele za Bwana, kwa maana huyo ndiye uhai, kwa maana huyo ndiye nguvu, huyo ndiye uwepo, huyo ndiye shujaa. Akisimama hakuna namna nyingine ila ni yeye Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Yes. Haleluya. Sikia nikwambie jambo moja. Biblia inamfunua Yesu kama mwana, lakini Yesu alitawala kama Mungu kamili. Japo alikuwa na mwili, lakini ndani mwake alikuwa na nguvu ya ajabu. Sikia nikwambie, watu wengi tumetofautiana sura, maumbo ama jinsia, ni kweli, lakini sikia nikwambie, maisha ya Yesu haikuwa ya akishaondoka na wanafunzi wake, Wanapokwenda nyumbani, Yesu alikuwa akipanda mlimani kwenda kufanyaje? Kwenda kufanyaje? Ili kesho awe na nguvu, awe na uhai, ile roho inayoishi ndani mwake izidi kutawala. Sikia nikwambie, tuko mahali hapa nia na kusudi, waliofunga vifungo, ili wafunga vifungo, tabu na shida leo wanaziacha hapa, maana nina uhakika na Yesu nimsemaye, na uhakika na Yesu nimtajaye. Sikia nikwambie, yuko mama mmoja nikiwa pale Dodoma, mitaa ya Kisasa, ambao tumeishi Dodoma, Kisasa ni mjini kabisa pale. Kuna kanisa moja, nimefika pale wakawa wamenipokea, tukawa tunakaa. Lakini katika kuishi yule mama alikuwa upande mmoja hasikii kabisa. Haleluya, haleluya. Alikuwa fanyaje? Asikii upande mmoja. Nikasema kweli mtumishi wa Mungu unakaa, Mkristo unasali, alafu upande mmoja usikii. Sasa mama, nipe siku Jumapili ijayo unakuja kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Nikaenda kujichimbia, nikaenda kumtafuta Kristo, nikamwambia Mungu nipe neno, maana wewe unaishi, maana wewe unatawala, tuko duniani kuwakilisha ufalme wako, nipe neno nikatamke, ili kila mtu ajue kwamba yuko Mungu anayetawala. Nikaenda nikajichimbia, nikaenda nikamtafuta Kristo, nikaenda nikamsihi Bwana. Mungu akae kimya, ukimuita anaitika. Haleluya, haleluya. Nakwambia nilivyokwenda kumtafuta Bwana akanipa kanuni na njia za kutembea. Na hapa pole makanisa ambayo mnamsema Roho wa Mungu, sikia nikwambie, Roho wa Mungu ndio ramani ya kanisa. Anajua kanisa inaanzia hapa na inaishia wapi. Maana Roho wa Mungu akikaa ndani ya mtu humuongoza kwa mambo yote. Haleluya. Nikamtafuta Bwana, nikamlilia Mungu, akanipa neno, nikapaa kwenda kwake. Ilipofika ibada imeenda imeisha, kaza mama, bado sikio haliko sawa. Akasema ndio mwanangu, sikio liko sawa, piga magoti nimwite Mungu. Haleluya, haleluya. Nikafanya ile yote ambayo Kristo aliniambia. Nikamwambia ziba sikio la kulia, akaziba sikio la kulia. Nikamwita mama fulani, akaitika. Alisimama na kuwa kushangilia, kwa maana hakuamini kwamba sikio lake lilikuwa limefunga. Sasa anasikia upya. Sasa anaona, na akasema, mtumishi, ni kweli, ni kweli nimesali, lakini Mungu wako namtaka zaidi. Nikamwambia mama, Mungu yupo, anaishi mahali popote. Umejazwa Roho Mtakatifu? Akasema hapana, cha kwanza ni ujazo wa Mtakatifu, maana huyo anapokaa ndani ya mtu huachia mafuriko ambayo ibilisi, ambao malango, ambao kuta, ambao kuzimu, ambao wachawi hawawezi kusimama kwa ajili yake. Huyo Roho wa Mungu anaposimama ndani ya mtu huacha kujiko la wewe kupata muunganiko na Kristo. Mpaka leo nakwambia yule mama anasikia na yuko sawa kabisa. Ndio maana nikisema hapa nahakikisha kwamba yupo Mungu katika Israeli, yupo Mungu mahali hapa. Huyu akiitwa, huyu akiitwa, mnakuwa bahari sio kitu. Huyu akiitwa Wafilisti sio kitu. Huyu akiitwa angalia udini. Huyu akiitwa angalia ni mnene, huyu ni mwembamba. Huyu akiitwa kazi yake moja ni kutawala. Kama wako machawi wale kutawala wanaachia. Sikia nikwambie, Isaya anasema 35, anasema hivi, sikia mwanangu, na saumu ya kweli ni ile ambayo tumeagizwa kufungua vifungo, kulegeza nira, kufungua wafungwa na kuzikata nira. Jioni ya leo sikia nikwambie, hatuja hapa kupoteza muda, ila yupo Kristo ambaye huyu akitajwa, huyu akitajwa, huyu akitajwa, kamba zote, vifungo vyote, shida zote, magonjwa zote, matatizo yote haya yanasenda mbele zake, yanasujudu mbele zake. Hakuna namna ya kufanya ila ni kutia jina la Bwana aliye hai. Haleluya, haleluya. Sikia nikwambie kitu kimoja, kuna kitu nataka nikiweke ambayo siku leo Kristo alikuwa akisema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome kidogo katika kitabu cha Mithali 21:17. Mithali 21:17. Usiku wa leo nilikuwa nimelala. Huwa na kawaida ya kuweka alarm kila ifikapo saa 8 na saa 10. Hayo ndio majira mazuri kwa wana Mungu kumtafuta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimeweka alarm ya saa 8. Nikaisikia simu inaita, lakini sikuelewa inaita kwa ajili ya nini. Sababu nilisikia kuchoka, nikasikia kukandamizwa.
Usingizi umekuwa sababu ilikuwa mida kama saa 8. Nikasema ngoja niamke nitafakari neno la Kristo. Nikawa nimeamka. Nikatafakari, nikasikia juu kuna mtu anatembea. Nikamwambia, kumbe mtu kutembea. Anga ni njia, ardhi ni njia, maji pia ni njia. Nikaweka Biblia pembeni nikalala. Haleluya. Ilipofika saa 10 alamu ya pili ikapiga. Nikasema Biblia inasema kwa hivi, na uitamkie na uyatamkie mapambazuko kabla hajapambazuka. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema saa 8 ulikuja kutembea, saa 10 njoo tutembee wote, nikutembeze katika nyumba ya mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema saa 10 njoo tutembee wote. Nikasimama nikaanza kufanya maombi. Nikaanza kufanya maombi. Naomba tusome Mithali 21 na ule mstari wa 17.
Kitabu cha Methali 21 mstari wa 7 unasema hivi: jeuri ya wabaya itawaondolea mbali, kwa sababu wamekataa kutenda hukumu. Njia yake aliyelemewa na dhambi imepotoka sana, bali mtu aliye safi kazi yake ni sawa sawa. 17 nasema hivi: mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye
Mtumishi wa Mungu, samahani kidogo. Naomba tusikilize kwa makini. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wa siku ambayo nataka tushirikiane katika neno la Mungu. Endelea mchungaji.
Methali 17, Methali 21:17 nasema mtu apendaye anasa atakuwa masikini, apendaye mvinyo na mafuta hatakuwa tajiri.
Yes. Sawa. Yes. Sikia nikwambie, Biblia inakanusha mtu apendaye anasa atakuwa nani? Mtu apendaye mafuta hatakuwa tajiri. Sikia nikwambie, Yesu alikuwa na maana kule duniani akijua mimi ndio mlango, unaponiona mimi umemwona nani? Ukipenda ibada za mafuta, ibada za vitambaa, siku zote yale mafanikio ambayo ulikuwa unategemea, Ibilisi anachukua hatima yako pasipo wewe kujua, kwa sababu neno ni upanga, likisimama hakuna apindishaye. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikia nikwambie, tusome tena kitabu cha Ufunuo 14:13 ili ujue kwamba Mungu alikuwa akisema hivyo ana maana gani, kwamba ukipenda anasa utakuwa maskini, ukipenda mvinyo na mafuta utakuwa tajiri. Ufunuo 14:13. Uone ni kitu gani ambacho Petro Bwana alimfunulia kwa ajili ya kuambia watu.
Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 13 anasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Ndio. Yes. Yes, anasema kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Sikia nikwambie, tumekuja ili kukubadilisha ama kunyang'anya falme kipewa ambacho nasema ndani yako. Biblia inasema hivi, ukipenda anasa hutakuwa tajiri, ukipenda mvinyo na mafuta ukipenda anasa utakuwa maskini, ukipenda mvinyo na mafuta hautakuwa nani? Tajiri. Yohana anasema hivi, wafu wote wafao wanakufa, matendo yao yanaambatana nao kwenda mbele za haki. Biblia inasema kwamba Mungu ni mwenye haki, anaposimama hukumu yake inanyoka. Biblia Takatifu inasema kwamba Yesu ama neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, akianua na kata, akishika na kata. Sikia nikwambie mpendwa, siku za mwisho zimekaribia, siku zimekwisha, ufalme wa Mungu unajengwa. Matendo yako utakapokufa yatapitana wewe. Sikia nikwambie, duniani umekuja peke yako, utaondoka peke yako. Ambaye kwamba mimi dini yangu, mimi familia yangu, mimi ndugu zangu, mimi mume wangu, mimi watu wangu, vimepitwa na wakati. Utakapokufa matendo yako yataambatana wewe kwenda katika hukumu ya haki, kwenda katika hukumu ya milele. Wanasema kwamba eti mtu ushakufa ndipo unaokoka. Hapana, hakuna kuokoka ni sasa. Unapokufa ni hukumu. Sikia nikwambie, matendo yetu yataonana sisi siku ya mwisho utakapokufa. Ukisoma kitabu cha Nasa hivi kwamba iko njia tena kuu elekea langoni, Na njia hiyo wapitao ni watakatifu, wala tukaponekana wajinga, hawajapotea. Sikia nikwambie, sisi hatujapotea, maana matendo yetu siku tukifa yatakuwa na sisi kwenda kutetea mbele za haki. Je, wewe unakesha kilabuni, unakesha kwenye gesi, unakesha mitaani, unakesha kwenye kikao, siku ukifa matendo yako yatakuwa na wewe mbele za Bwana, utakuwa na muda wa kujitetea. Lakini leo, lakini sasa mlango uko wazi. Ile njia wanaopita ni watakatifu, ile njia wanaokwenda ni watu salama, ile njia tunaoteka ni watu wenye nguvu. Sikia nikwambie, mbingu inatekwa watu wenye nguvu. Kama una nguvu hutaweza kuiteka mbingu. Biblia inajificha, lakini ukweli ni kwamba kama magonjwa yanakutesa, kama wachawi wakandamiza, kama ndoto zinakusumbua, kama ulemavu umekaa, hayo ni mateso. Mbinguni, mbinguni, mbinguni wanaingia wenye nguvu. Sikia nikwambie, pale kuna tajiri pia na maskini. Maskini alitegemea kula makombo katika meza ya yule tajiri, lakini hakujua kwamba huyo maskini ndiyo chanzo cha mimi kufanikiwa, na Mungu aliruhusu makusudi. Sikia nikwambie, yule maskini aliyekuwa anakaa mlangoni alikuwa akimwambia Bwana, tajiri huyu mzidishe kile leo ili nipate kula chakula kitokacho kwenye meza yake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye tajiri alijua nafanikiwa kwa juhudi zangu binafsi, nafanikiwa nikiwa na magari, nafanikiwa nikiwa na majumba, nafanikiwa nikiwa na makampuni. Sikia nikwambia, ilikuwa ni kweli, lakini maombi ya yule maskini aliyekuwa mlangoni ndiye alikuwa akimwambia Mungu, na kuomba huyu bwana wangu tajiri mzidishe, mbariki, mlinde, mponye, akifa nami nitakufa, akifa Bwana sina pa kwenda, akifa mimi nitaangamia. Sikia nikwambia, Mungu alikuwa ajabu. Akasema Lazaro, akasema we, akasema we, akasema we, hakuna jambo kama hilo. Sikia nikwambia kwamba utajiri wa kidunia ni tofauti na kimungu. Akasema sikia nikwambie, mafanikio ya kidunia ni tofauti na mafanikio ya kimungu. Akasema kwamba maskini akafa na tajiri naye akafa, matendo yao yakakwenda kupimwa kwa kiti cha enzi, matendo yao yakapimwa. Huyu alikuwa akidumu katika sala, huyu maskini hata alikuwa akikaa kutegemea Bwana. Wanasema kwamba akamwona ameketi kwenye kifua cha Ibrahim. Haleluya! Lakini yule ambaye alikuwa akihubiriwa kila leo kwamba muda umeisha, siku zimekwisha, twende kwa Bwana, anasema subiri kwanza, binadamu wa kuokoka, kuokoka ni ushamba. Sikia nikwambie, usipokuwa na Mungu huo ndio ushamba. Dunia sasa hivi watu wengi tunakimbilia kwa Bwana, maana huko ndipo ufalme wa kimungu unajengwa, maana huko ndipo usalama upo, maana huko magonjwa hayakai, maana huko umaskini haukai. Sikia nikwambie, tajiri alipoona alilia tone moja la maji, tone moja la maji. Sikia nikwambie, maisha ya sasa tunaoishi, matendo yetu yataambatana sisi siku za mwisho kwenda kutuelezea, kwenda kusema sisi tukishakufa hatuna nafasi ya kujielezea, ya kumshawishi Mungu, ila matendo yetu yatasimama dhahiri kutuelezea vile tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kufa ni hukumu, hakuna jambo jingine, hakuna njia nyingine itupasayo ila ni neno la Bwana, ila ni Kristo. Huyo kimhusu leo, huyo kimkubali leo, huyo kimwita leo, huyo kisema leo, anaingia maisha yako. Huyo kimwita, sikia nikwambie, Yesu anaposhuka anakuja akijua mwanangu una shida gani, anakuja mwanangu una shida, una udhaifu gani. Huyo akija, yale matendo yako yote ambayo uliyafanya nyuma, yeye kazi yake ni kufuta. Kama hivyo kitabu, Yesu anapokuja ukitubu leo, anachokifanya anafunika, anafungua mwanzo wa kitabu kwamba sasa mwanangu, naanza kuandika matendo yako kwa upya. Huyo ndio Yesu amesema ninamsema kwamba ukimkubali leo kitabu chako, hata kama ulikuwa na vitabu vinne mbinguni vya dhambi, anachokifanya anaifunika, anafunua mwanzo wa kitabu, anaanza upya, kwa maana matendo yetu yanatuelezea mbele zake, kwa maana matendo yetu yanatusema mbele zake. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, Yohana akiwa nyikani akawaambia, tazama, waambie watu waisikie sauti ya mtu aliyetoka nyikani, ya kwamba itengeneze njia ya Bwana, itengeneze njia ya Bwana, maana njia ya Bwana imenyoka, wanaopita ni watakatifu. Tukiwa tumepotea hatakuwa wajinga. Hiyo njia waambie watu watengeneze, hiyo njia waambie watu warekebisha, na sio tu ni ya kuyanyosha mapito, maana apitaye ni Mungu mkuu. Super power dimension. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Cause for power. Call the fox mountain. Simba river for my God. Ninasikia uwezo wa ajabu ukitembea mahali hapa. Ninaona nguvu ya ajabu ukitembea mahali hapa. Naiona mbingu imefunguka kwa ajili yetu. Moyo wako uelekeze kwa Bwana. Shida, magonjwa, tabu leo vinakwisha. Tabu inayokusumbua kwa muda mrefu leo inakuwa ni mwisho. Magonjwa yanayokusonga leo ni mwisho. Ndoa inayokusumbua leo ni mwisho. Hizo tabu za shida, uchumi umefungwa, familia imefungwa, watoto wanasumbua, hiyo leo ni mwisho. Simply powerful Almighty. See the Lord Almighty. Naomba tusogee mbele, tukaribie mahali hapa. See the mighty clever for want to keep a powerful Almighty.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza,
Cover forward.
unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Kama yuko mtu anasema ni kweli nimesikia, baada ya kufa ni hukumu. Anasema ni kweli nimejua, nijapo kufa matendo yangu nitakutana nao mbinguni. Yatasoma yote niyasemayo, yatajelezea yote niongeayo, kila ninachokiwaza yatanisema. Anasema siku ya leo namkubali Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mlango uko wazi. Bwana Yesu asifiwe. Mlango uko wazi. Injili imewekwa ili kuwafanya makutano, kuwafanya mataifa wawe wanafunzi wa Kristo. Kama yuko mtu ndani mwake anasema amini, ni kweli nimejua Mungu yupo asemaye, hapo ulipo naomba unyoshe mkono ya kwamba ni kweli nimesikia, ni kweli nimeona, ninataka huyu Mungu, huyu Mungu ambaye akitajwa hakuna shida kusimama, ambaye akisimama milima ya Lebanoni, ambaye akitajwa milima ya Lebanoni na misitu ya Lebanoni na milima mikubwa huwa inafanywa kuwa tambarare, huyo ninamhitaji katika maisha yangu. Jioni ya leo mlango uko wazi, naomba unyoshe mkono hapo ulipo kwamba sasa nimesikia neno la Mungu limehubiriwa, neno la Mungu limesemwa. Amina. Kiongozi, naomba tumsogeze mtumishi wa Mungu, naomba tumsogeze. Amina. Kama yuko mwingine amesema leo nimekubali, leo ninasema Yesu ndiye Bwana, hizi shida na taabu nazo sizitaki tena, tumeoa Kristo, tunalindwa na damu ya Yesu. Naomba kama yuko mwingine ndani mwake anasema ni kweli nimesikia yuko Mungu anayeweza, leo nahitaji kuanza upya, naomba tusogee mbele, naomba tusogee mbele. Kama yuko mtu anasema leo ninamkubali Kristo, leo ninamkubali Bwana awe mwokozi wa maisha yangu, mlango uko wazi, mlango uko wazi, mlango uko wazi, mlango uko wazi. Cons forward power dimension, release power of the mind. Moyo wako unapomwelekea Mungu, viko vitu viwili watu wengi huwa hatujui. Iko hivi, unapokwenda kwa Mungu huwa tunaongea, si ndio? Mungu anaposhuka hushuka na nguvu yenye uweza. Hiyo ndio tofauti. Ukienda kwa mganga utaongea, atakupa dawa, Atakupa viilizi, atakupa nini vya kuficha, vya kuweka. Lakini kwa Mungu tunapomwita yeye hushuka kama nguvu, kama upepo wa kisulisuli, kama maji burukayo, kama furiko. Huyo atakuwa chemichemi katika maisha yako. Kama kuna mtu ambaye anasema kweli, mtumishi, nimesikia neno lako, niko tayari kumpokea Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hapo ulipo naomba upite mbele.
Ukiomba hivyo kwa imani, yani Mungu amekusamehe. Sasa usiarudie sasa na hapo sasa, umesikia? Usiarudie tena. Amena. Yaani Mungu anampenda yule mtu anapotubu alafu harudi huko. Yaani kama hivi tulivyoomba hivyo, maana yake damu ya Yesu Kristo imetufunika. Sasa tunapoenda kuomba, hakuna mara ambapo Ibilisi atakaa, kwa maana hana haki juu yako. Kanisa, mnanielewa? Wakati mwingine mashetani yanakung'ang'ania kwa sababu yana kitu chao, lakini ukishairuhusu damu ya Yesu kutakase, shetani hana haki tena juu yako. Kwa hiyo tunapoomba nguvu ya Mungu inatembea na mashetani yote yanabaki sasa hayana pa kushika. Kanisa, haleluya. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuinua na kukutukuza. Mungu uishiye milele, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo ninawainua watumishi wako hawa ambao Yesu wameona vyema leo kuambatana na wewe, e Mungu. Nami sasa nasimama kinyume na kila nguvu za giza na mashetani ambaye yameendelea kushikilia maisha yao, yameendelea kushikilia hatima zao. Kuanzia sasa ninakemea na kutosha kila nguvu za giza, nakemea na kutosha kila mapepo na majini, nakemea na kutosha kila nguvu za kuzimu ambazo zimeendelea kushikilia maisha yao, na zikemea na kutosha kwenye fahamu zao, na tosha kwenye miili yao, ninatosha katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, Yesu mfalme wa wafalme, Mungu wa uzima, kuanzia sasa ninakemea na kutesha mashetani yote kila mahali yamekaa, yaliyokaa kwenye ufahamu, yaliyokaa kwenye nafsi, yaliyokaa kwenye miili, yaliyokaa katika jina la Yesu. Popote Bwana, naachilia moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee, moto tembee kwa jina la Yesu. Kila mara ambapo mashetani yamekaa, katika jina la Yesu ninaachilia moto, naachilia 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 moto katika jina la Yesu. Ibilisi, mahali popote umekaa, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako, naachilia moto juu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. No see.
Improve power dimension, contivax dimension, former power dimension, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za kipepo ambazo adui, ambazo ibilisi, ambazo ibilisi, ambazo ibilisi na kila muunganiko ambaye ibilisi ameifanya, ameifanya, ameifanya kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila muunganiko ambao adui amefanya, ameweka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nami natowesha na kukata kila muunganiko ya kipepo na kila madhabahu iliyosimama kwa ajili yao, kila madhabahu na kila wachawi na kila vinyamkela na kila wanga na kila mizimu iliyosimama kwa ajili yao, na kila nguvu za ukoo, kila nguvu za familia ambazo kwazo zinafanya wao kutokufikia hatima yao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, nami naharibu, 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 nami naharibu kila nguvu ya kipepo ambayo ibilisi, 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 ambayo ibilisi ameifanya, ameifanya na score. Comfort Michael, kila muunganiko kipepo ambayo ibilisi anaifanya, anaifanya kwa ajili yao, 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 nami napangua, nami napangua, nami napangua kwenye ulimwengu wa roho kila nguvu za kipepo ambazo kwazo zinafanywa kwa ajili yao, wakiwa usiku, kazini kwao, kwenye biashara zao, kwenye ndoa zao, kwenye familia zao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naharibu, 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 naharibu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila chakula walivyolisha, kila muunganiko iliyofanywa kwa ajili yao, kwa damu ya Yesu naharibu, naharibu, naharibu.